Na mtazamaji wa Faida Online TV, kama ambavyo tunafahamu kwamba huwa Faida Online TV ni watu wa field siku zote. Tunazungumza na watu mbalimbali kuhusiana na changamoto mbalimbali, lakini pia tunazungumza mambo mema ya nchi yetu, tunazungumza mambo mbalimbali ambayo yako tofauti na matatizo. Hatuwezi kuzungumza tu kila siku changamoto, lakini kuangalia mengine ambayo tunayatarajia mema katika taifa letu. Leo tuko na mmoja kati ya wanachama kindakindaki, ni mjumbe wa halmashauri kuu CCM Mtwara mjini, ambaye tutazungumza naye katika siku ya leo. Tunafahamu vijana wengi si watu ambao wanapenda kujiingiza kwenye masuala ya kisiasa, pengine kutokana na sababu mbalimbali. Wengine wanahisi kwamba vijana si sehemu ya siasa, siasa wanachukulia kama ni vitu ambavyo ni vya watu wazima, wazee na vitu kama hivyo. Lakini tupo na kijana ambaye yeye anashiriki kwenye siasa, yuko na harakati za kisiasa. Tunatamani kufahamu ameanzaje huko na malengo yake ni yapi hasa katika kulitakia mema taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu naitwa Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.
Kwa majina naitwa Fadhili Omari Ngabuja, ni mjumbe wa halmashauri kuu CCM Mtwara mjini, pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji tekelezaji Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi Mtwara mjini. Katika historia yangu ya safari ya maisha yangu ya kisiasa ilianzia kipindi ambacho nikiwa mdogo kama miaka 6 hivi, ambako kipindi kile nilikuwa nafuatilia sana yani taarifa vyombo vya habari mbalimbali, kusikiliza taarifa hapa na pale, siasa katika vijiwe. Pia nikitoka shuleni na nikielekea nyumbani, na kipindi kile kulikuwa tunakumbuka 99 kulikuwa na tukio la kitaifa yani ambalo kumbukumbu kwa kila Watanzania kupotolewa kwa hayati baba wa taifa. Kwa hiyo ile ilinisababisha mimi moja kwa moja niingie yani kutamani kuwa kama mwanasiasa bora katika taifa hili, kwa sababu niliona watu wengi wananchi yani wakiwa na majonzi na yani kitu ambacho wameguswa ndani ya moyo wao. Sasa mimi kipindi kile nilikuwa najiuliza, babangu ameguswa, kila mtu hapa anazungumzia hayati alikuwa mtu aina yake, hayati alikuwa mtu hivi. Sasa taifa litakuwaje? Taifa litaenda vipi? Kwa hiyo nilikuwa najiuliza huyu mtu alikuwa mtu aina gani? Kwa hiyo nilikuwa najifunza kupitia hapo, na siasa yangu, safari yangu ya kisiasa ilianzia hapo.
Si kawaida vijana kupendelea haya mambo. Tunafahamu vijana wana starehe zao, mipira, vitu vingine ambavyo kwao wanaviona kipaumbele. Hata leo kijana ukimwambia masuala ugumu wa maisha au chochote, yeye haoni kama sehemu yake. Wewe kwako unaionaje wewe kuingia kwenye siasa na ujana ulionao, uhisi kama vijana wenzio wanakuona ni mtu wa tofauti?
Hilo lipo kikweli, kwa sababu kila binadamu na mtazamo wake kikweli, mwandishi wa habari. Na ukiangalia uhalisia, siasa ni mfumo wa maisha ya binadamu. Hakuna sehemu ambako utafanya au utafikia bila kuzungumzia siasa, kwa sababu siasa imepanuka sehemu kadhaa kadhaa, kiuchumi na pia kimambo ya kibiashara na mambo ya kiuchumi pia na mambo mengi tu ya kimaendeleo. Kwa hiyo ndani yake siasa ukielewa vizuri ipo katika mfumo wa kiuchumi na mambo mengine pia. Kwa hiyo lazima kijana, yani mtu yeyote akisoma asiposoma, lazima atakutana na mambo ya siasa. Na ipotoshe, siasa inamjenga mtu kwa bora, yani tofauti, yani kuwa bora zaidi na kuonekana mtu tofauti tofauti, kwa sababu ndani ya siasa kuna watu wengi ambao wanakutana nao ambao wanakufundisha katika maadili mema na maadili ambayo yanakupelekea jamii kuonekana mtu aina yake tofauti tofauti.
Unahisi siasa imekujengea heshima mbele ya jamii, vijana wenzio na watu wazima?
Kikweli siasa kweli imenijengea heshima kwa makundi tofauti tofauti kulingana hapa ambapo nilipo, kwa sababu nilipoanzia nilikuwa mdogo tu, wengi walikuwa hawajui kama nafanya siasa. Kwa hiyo nilivyoanzia yani kuingia rasmi, yani ile kuingia nafasi za chini chini mpaka nafasi za juu, nilivyoonekana kwamba naweza kufikia hatua hii, ndipo pale watu wengi Huwa wananijengea heshima kulingana pia kwa nafasi nilikuwa nayo. Kuna wengine kulingana na tabia zangu, kwa sababu siasa na imeimarisha kuwa na tabia ambayo tofauti tofauti hapa nilipo, tabia ambayo naweza kusema wengine wanaweza kuona njema, kuna unajua katika maisha kuna tofauti.
Tumemwona Fadhili ambaye ameingia kwenye siasa akiwa ametamani kuingia kwenye siasa akiwa na umri mdogo, lakini kweli ameingia kwenye siasa mpaka sasa anafanya siasa. Malengo yako kisiasa yakoje? Tunakuona ni mmoja kati ya wanachama ambao wanakitumikia Chama cha Mapinduzi. Malengo yako ya kisiasa yakoje?
Malengo yangu ya kisiasa, kwanza kuitumikia nchi yangu na pia kutumikia chama changu cha Mapinduzi ambacho kimekuwa chaguo ndani ya moyo wangu, ambako hakuna shawishi mtu, ila mimi mwenyewe moyo wangu ulitamani ikiwa mdogo niweze kuwa mwanasiasa ni mkubwa sana katika taifa hili, kwamba siwezi kuishi hapa hapa nilipo ndani ya wilaya, kwa sababu nilianzia ngazi ya mkuu wa mjumbe tawi, nikiwa mjumbe katika matawi, pia nikiwa katika chuo, na pia ni leo mpaka fikia hatua halmashauri kuu nilianzia kuwa katibu wa tawi ya Sabasaba pale kata ya Chikongola Mtwara mjini. Pia nimekitumikia Chama cha Mapinduzi kupita kwenye kata nikikaimu nafasi ya katibu wa chama. Kipindi hichi na kaimu nilikuwa katibu wa vijana kwenye kata yangu ya Chikongola mnamo mwaka mmoja mpaka kufikia hatua hii 2020 uchaguzi mkuu ulifanyika. Niliomba nafasi ya mjumbe wa halmashauri kuu Chama cha Mapinduzi. Sambamba na hilo nikaomba ujumbe wa wazazi kuwakilisha vijana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, katika nafasi ya halmashauri kuu tulikuwa vijana 12 na wanatakiwa vijana wanne kuwakilisha katika kikao cha halmashauri kuu wilaya. Namshukuru Mwenyezi Mungu, katika vijana 12 ni mimi pekee nikawa nimeongoza kwa kura nyingi tu za kutosha. Ni katika wale wanne mimi naongoza na pia wale fuata wengine. Katika nafasi pia ya wazazi kuelekea vijana ni mimi pekee pia nilisimama, na mpaka sasa naitwa mjumbe mdogo ambaye ni kuliko wote wale pale wajumbe wa kamati ya utekelezaji ni wakubwa kulingana na mimi. Kwa hiyo kitendo hiko mimi kilinivutia zaidi na nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kadri ambavyo nilivyopata nafasi kwa kuwatumikia wananchi na kutumikia Chama cha Mapinduzi na kutumikia taifa langu.
Kila binadamu ana matamanio na matamanio hayo yanatokana na mtu ambaye anamuona. Ukiniuliza mimi kama mwanahabari nitakwambia nani amekusukuma na nani unamuona kabisa katika maisha yako unatamani angalau kumfikia.
Kwanza niseme kwamba kipindi cha mwanzo nafsi yangu pia ilinisukuma niweze kuwa mwanasiasa. Na kadri nilivyoenda nilikuwa na akili yangu inanituma nibadilike, kwa sababu naona wanasiasa wakubwa keni kulingana na uwezo wao katika siasa zile za bunge, za majukwani, na umesema nani ambaye natamani kumuona iwe kama nani. Kikweli ukipiga hesabu ni wengi, kwa sababu katika siasa ambayo ni katika uongeaji nilimuona mtu mmoja wapo mwanasiasa bora zaidi. Nilivutiwa sana kweli katika wakati ambazo Rais mstaafu Jakaya Kikwete jinsi ambavyo anavyofanya siasa zake. Kwa hiyo nilivutiwa vile ndivyo anavyoongea, nikasema hivi siku moja nitaweza kuongea kama Jakaya Kikwete. Ni kitu ambacho nakiongea cha kujiamini. Na 2015 10 nilikuwa namfuatilia mara kwa mara. Kila siku natamani kusema niongee, yani jukwaa ama kwenye vikao, mtu ambaye kujiamini na kupanga hoja na kutafakari kile ambacho wananchi kipi wanachokitaka. Lowassa alikuwa waziri mkuu, nilivutiwa zaidi akiwa waziri mkuu. Kuna gorofa moja ilikuwa Dar es Salaam, aliamuru ilivunjwa kwa sababu na ujenzi ambao ulikuwa sio mzuri. Kwa hiyo nilipenda maamuzi ya haraka. Yani napenda mtu ambaye anaamua kitu kulingana kitu kiko sahihi na kipo sahihi katika jamii. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Biteko, yani wananigusa ndani ya moyo wangu, napenda kuwasikiliza na kuwafuatilia.
Wewe kama kijana ambaye unadili na mambo ya siasa, umejichanganya kwenye masuala ya kisiasa, wewe unaionaje hali ya siasa za Mtwara?
Mtazamo wangu katika hali ya kisiasa Mtwara kupitia mfumo yani hali ya kisiasa saizi imekuja kuimarishwa vyema kupitia uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Yani amekuja kuimarisha siasa ambazo zenye uhuru, ambazo hiki ndani kitu kizuri zaidi, kwa sababu ukipewa uhuru mwananchi kuzungumza unachokitaka na kutafakari kile ambacho unakiona, kitu kizuri sana katika siasa. Ni hali ni mzuri kwa tukizungumza upande wa Chama cha Mapinduzi.
Unahisi vijana wana nafasi yoyote katika kuboresha siasa hasa katika eneo letu hili la Mtwara? Unahisi wana nguvu hiyo ya kuifanya siasa ikaimarika zaidi?
Vijana kwa mkoa wetu wa Mtwara ni kweli tuna nafasi kubwa sana kuweza kuimarisha siasa zetu katika mkoa wetu wa Mtwara, kwa sababu matumaini yapo kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, yani kuja kuboresha mfumo upya wa kiuchumi na uboreshaji wa maisha na maisha ya kila mtu. Bandari sasa inatumika kwa mambo mengi, sio usafirishaji tu wa korosho, hapana, kuna usafirishaji pia wa makaa mawe, na pia kwa sasa tunaelekea kuwapa matumaini au tumeshawapa matumaini vijana kwenye ufunguaji wa fursa za mikopo kwa asilimia ile 10, ambayo sasa hivi vijana tuna jukumu tu kuandaa mikakati au kupanga mikakati ambayo madhubuti ya kimiradi. Ile miradi ambayo tutaweza kuipanga ndio itapelekea sisi kupata ile mkopo wa asilimia 10 kuja kuokoa maisha yetu sisi namna tunavyoishi huko mtaani.
Tunazungumzia vijana hasa kwenye masuala ya kisiasa, na tumeona kwamba kama ulivyoeleza kwamba unahisi vijana wana nafasi kubwa kwenye masuala ya kuboresha siasa yetu. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kwenye hali ya juu juu bila tafiti, vijana ni watu ambao wanapenda sana vitu vya shortcut. Hudhani kama uwepo wa vijana zaidi kwenye masuala ya kisiasa kunaweza kukachagiza zaidi masuala ya rushwa?
Kweli ni shortcut ipo, sikatai, kwa sababu dadangu kuingia kwenye siasa kwanza unatakiwa kuwa na uzalendo, pia kuwa na uvumilivu, kuwa na subira. Tumeingia kwenye siasa kwenye umri wetu mdogo, tuamini kwamba kuna watu pia wametutangulia kwenye siasa. Yaani tupo wengi na vijana ambao tunaamini kwamba leo tukiingia kesho tumepata.
Rushwa ina nafasi gani kwenye siasa?
Kwanza rushwa tu usiseme kuna nafasi gani kwenye siasa. Rushwa ipo nafasi kubwa sana katika kila sekta, lakini kwenye sisi kwenye siasa rushwa nafasi pana sana, kwa sababu rushwa zipo. Yani kipengele ambacho kusema kiongozi anaweza kuaminishia wale viongozi wa chini kwamba watoe rushwa, inawezekana kuna rushwa ya kipesa ili wapate nafasi kuelekea uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi pale rushwa ambayo inatawala zaidi. Yaani sio kwamba rushwa hapana kwenye siasa ipo. Kwa ukiwa mwanamke, ukiwa mwanaume unatoa pesa kwamba jina lako linaweza kupendekezwa kwa mgombea. Yaani kwanza ujiamini katika position yako, na kama ipo anasema ipo tu. Kwa hiyo usikuwe na madhumuni, yani usiwe na haraka haraka au tuseme na shauku ya kutoa rushwa ndapo, yani usiwe na haraka useme una nafasi utoe rushwa upate nafasi. No. Yani jiamini mwenyewe katika nafasi yako. Kama uliteuliwa mwanzo kwa nafasi ya chini kwa kuona chama kikakupendekeza, hivyo hivyo ndivyo ukiendelea unaweza kuwa mbali bila kutoa rushwa. Kwa hiyo lazima tupinge rushwa, na mimi mwenyewe mojawapo napinga sana rushwa kwa sababu nimetoka chini nikiwa kali yangu wa umaskini na nafasi yangu mpaka kufikia hatua hii ni sio mtoto ambaye tajiri, mtoto wa mkulima. Babangu alikuwa mstaafu, babangu alikuwa mwalimu, ni mwalimu sasa mstaafu, lakini pia mkulima. Yaani nimekuja kwa Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wala sijatoa rushwa. Na yani tuseme wote tulipinge rushwa na tusitoe rushwa, tusitoe hongo kwa kipindi cha sio uchaguzi tu, hata kwa sasa, kwa sababu kuna kitu chote, kuna vitu vingi vinafanyika ndani ya siasa ili upate nafasi.
Unahisi rushwa ina sehemu kubwa ya kudhoofisha utendaji kazi wa viongozi, maana anakuwa hajapita kwa haki, labda ametoa kwa ajili ya dhamira fulani ambayo yuko nayo?
Ni kweli rushwa inadhoofisha, sio uongozi, inadhoofisha uwezo wa mtu, kwa sababu kuna watu wanachukuliwa kwenye kutumikia chama, si watu ambao very creative au tuseme, au sio ambao watendaji kazi wenye uwezo. Yaani watu wengi hawana uwezo kufanya kazi kutumikia chama, kwa sababu yani wanaachwa vijana wenye uwezo mpana kutumikia chama na serikali. Kisha pata kuwa nafasi ile kupitia za rushwa hongo zao, wanakuwa wanajisahau sana, kwa sababu kufuata misingi ya Chama cha Mapinduzi na pia kupitia mwongozo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo watu wengine wanabweteka. Tunapoteza vijana wengi na pia tunapoteza imani ya Chama cha Mapinduzi kwa watu ambao wenye imani kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi, kuitumikia Chama cha Mapinduzi. Hivyo ndivyo kweli tunadhoofisha chama, tunadhoofisha hata taifa kiujumla. Lazima rushwa tuipinge, tuepuka naye, tujaribu kufanya kazi kwa uwezo wetu wenyewe.
Kwa mtazamo wako, Mtwara kuna viongozi ambao unawaona hawana sifa na wapo kwenye nafasi?
Kwa Mtwara na pia kwa eneo langu la Mtwara mjini, kupitia viongozi wa makatibu, wenye viti kanda wa mitaa, wa kata, wa wilaya na mikoa. Swali lako zuri kusema kwamba nimeona kuna viongozi ambao niliona wampitia kwa rushwa na wako vizuri, lakini kikweli binafsi wamechaguliwa viongozi ambao kupitia vikao vya maamuzi, yani vimetosheleza, kwa sababu ukiangalia wengi waliopita si ambao watu wa rushwa, wengi ambao waliopita ambao maskini wenzangu na mimi ambao tupo tuliaminiwa, na vijana ambao waliaminiwa, na madiwani ambao waliaminiwa, na wabunge pia waliaminiwa kupitia Chama cha Mapinduzi kwenda kupeperusha bendera ya chama, pia kuwasemea wananchi wao, na mpaka sasa wapo madarakani. Sijaona kitu hicho kwamba mchaguliwa kuna ya rushwa kikweli. Kuna viongozi ambao wapo wanasema yani unajua ni kutegea, wanasema ni kutegea utendaji kazi wenyewe wapo. Aina sio mama wapo, ni wapo. Moyo wako mwenyewe uzungumze ni sio uzalendo. Kwa hiyo kupitia kwenye huko vyama vyama huku, lakini kupitia kwa madiwani wa bunge tuzungumze uhalisia kwamba haikuwa tokea hivyo, lakini wapo ambao mpaka sasa wanaendelea kupeperusha bendera vizuri na kuwasemea vizuri wananchi wake.
Tunaelekea kwenye uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu mwakani. Una kipi cha kuambia vijana? Una kipi cha kuambia wananchi kuhusiana na hiki?
Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, napenda kuelezea kwa wananchi na wanachama wote mkoa wa Mtwara. Uchaguzi wa serikali za mtaa ni dira ya uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kwa ina maana pia uchaguzi huu wa 24 kwa serikali za mitaa, kwanza tujue wenye viti wa serikali za mitaa ni wao wamebeba ni maisha ya wananchi, au maisha pia wanajamii wao kule mtaani. Kuna vitu vingi vinatokea kule mtaani bila mwenyekiti, bila mwenyekiti haviwezi kusovika kikweli. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao wa msingi, natoa wito kwa wanachama wenzangu na viongozi wenzangu tuweze kuhamasisha kwa wingi watu wajitokeze kuchukua fomu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukifanya hivyo, tunaamini chama chetu kitakuwa na ushindi katika mitaa mingi, na uchaguzi wa 2025 kuelekea uchaguzi mkuu kuwachagua wabunge, madiwani na rais wetu. Cha msingi tuungane kuwa kitu kimoja, tuangalie changamoto zikule za mtaani, ni kitu gani kinachowakera. Mfano kama mtaa mwingine mitaa, barabara, nini kadhalika. Vile ndio vitu vya msingi kwa wakati huu ambao wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuangalia kero za wananchi ili mradi tushinde uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada na kushukuru kwa muda wako. Jina langu naitwa Habiba Mpembita na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.